Tunasema Baba ni asante. Fanya mkono yako hivi kama Mungu amekuwezesha. Kwa maana kama sio wewe, sisi hatungekuwa hapa. Ninashukuru Mungu kila wakati, maana ninajivunia uponyaji wangu umetoka kwa hii nyumba. So kama umeingia kwa hii nyumba, usifanye hii nyumba ni mzaha. Hapa si mahali pa kuja kujaribu imani. Ninashukuru Mungu kwa yale Mungu amenitendea kupitia hii madhabahu. Ni mengi nimepambana huko nje, lakini nashukuru na bado nitaendelea kushukuru. Ilikuwa ni tarehe 7 mwezi huu nikiwa kazini. Siku ya Jumanne nilikuwa na wafanyakazi, watu wenye wanakuja kututoa, kutuondolea uchafu kwa boma. Gari ya mataka ilikuja na ni mimi ndio nawasimamia kwa compound. Nilitoka nje ya gate nikaenda nikawaongelesha. Nilikuwa naitisha makaratasi ya kuweka mataka. So mwenye alikuwa anasimamia mambo na mataka, tukaongeleshana tukasema tunahitaji zingine. Hakika my friends, kitu ya maajabu ilitendeka. I think ni kitu ingetendekea mimi, lakini Mungu alinihepesha. Baada tu ya dakika sekunde 2 mimi kuachana na hao watu tu, nafasi kama miguu mbili, hiyo gari tu yenye ilichukua mataka kutoka hapa kufika mahali huyo hako, alimkanyaga akakufa hapo nikitazama na macho yangu. So ndio maana nasema Mungu alinihepisha. Haya, hiyo ilikuwa ni Jumanne. Kupaka Jumatano, Bili ananitafuta. Wakubwa wangu wakanituma kwa duka, kwa soko. Sikukataa. Wakati nilikuwa njiani, nikajisemea kwa roho yangu, Mungu, mama, ninajua majaribu kila wakati huwa inanipata. Ninajua kuna kutuma ingine mtu anakutuma kujaribu roho yako. Lakini nilipokuwa njiani nilisema, Mungu, ninaenda, lakini ninaomba neema yako Baba ikugulie. Lakini friend, yale ilinitendekea, nilienda kwa supermarket. Wakati nilienda kucross barabara hivi, nikiwa naenda Quickmart, nilicross, walikuwa wamama watatu. Wawili walikuwa kwa side yangu, walikuwa kwa mkono wangu wa kushoto. Tuka cross wote pamoja. Magari zilikuwa zinatoka chini na magari zilikuwa zinatoka town. So tuka cross pamoja. Wakati ulipofika katikati ya barabara, gari lilitoka kwa side ya town. Tulijaribu pia hivi mikono, lakini gari hii ilikuja ikanikata tumbo. Niliinua mikono zangu, nilikuwa na kitambaa ya red kwa mkono wangu wa kushoto. Nilikuwa nimefunga hii kitambaa, lakini neno yenye ilitamka kwa kinywa changu niliita Jesus of Nazareth. Gari ikanipita, ikaenda ikasimama. Nikainua mikono, nikamuita dereva, nikamwambia umeniumiza, tafadhali simama. Enyewe akati akakuja akaniona, nikamwambia unaniumiza, nina wakati huu nasikia saidi hii sijapona bado, lakini nina imani nitapona. Wakati nilipoita Yesu nilijua nina imani ninapona, lakini huyo alikataa kunisaidia. Watu wa pikipiki wakakuja wakasema, huyu mtu tupeleke, tumpeleke polisi. Roho yangu ikakuwa ngumu. Akasema ijapokuwa hajatoa uhai wangu, sitaki kumpea adabu, wacha nimsamehe. Maybe ilikuwa ni accidentally. Nilisema tu Mungu msamehe, sitaki kulipiza kisasi. Kama ilikuwa ni kitu Mungu alikuwa amepanga roho yangu iondoke, moyo wangu ikiondoka siku ya Jumatano tarehe 7. Lakini nashukuru Mungu amenirudisha uhai. Ndipo maana ninasimama mchana huu. Nilisema sitakataa kutoa madhabahu.
Asante.
Jehova, ninashukuru madhabahu ya nabii.
Asante, Mungu akubariki. Pigeni Yesu makofi.
Baba Mungu akusida kuongoze.
Asante. Mungu akubariki.
Akuzea akupee masiku ya kuishi duniani.
Asante.
Uliniwekea mkono wa utakaso.
Amen.
Ninasema Baba, ninasema ninashukuru.
Ungekuwa umekufa.
Ningekuwa nimetoa uhai.
Kifo kile cha kwanza kilikuwa chako, cha pili ndicho.